Media muulize swali.
Kombe letu tunarudi nalo.
Inatosha, inatosha. Nashukuru sana.
Natamani nikuulize swali bana, wewe ni miongoni mwa comedians au wahamasisha
Paci Media, Paci TV, Mike weka vizuri baba.
Aha.
unaohamasisha sana huu utani wa hizi timu mbili Simba na Yanga.
Ndio.
Kumekuwa na hii system kwamba mashabiki wa Yanga na ndo wanajaza sana viwanja. This time ni jambo la kitaifa.
Yeah.
Una wito gani kwa hizi timu mbili na mashabiki wake kujitokeza kwa wingi?
Kwanza tushazoea kwamba hizi timu za club wanakuwa wanaitana sana. Simba, Yanga na nini na nini. Lakini kuna kasumba moja ambayo hiyo nahisi ni kwa wasanii wote. Wasanii wa Bongo Flava kwenye swala la taifa, la timu ya taifa wanakuwa yani wako wazito, si kwa nini? Lakini na ukiangalia timu za klabu Simba Day, Yanga Day wanakuwa naomba tunataka tushiriki, lakini swala hili kwa hata kujitokeza wanashindwa. Kwa hiyo nao wasanii wa Bongo Flava waje kwa wingi kui nani timu yao. Mwana, kwa sababu wenyewe wako nyuma nyuma sana. Hiyo ndo naona kila siku. Sioni hata wasanii, unaona hata Bongo Flava unamuona hapo? Ni swala la taifa.
Yupo Fobi, yupo Fobi.
Fobi peke yake. Na hii Fobi ni hii maana namuona Fobi. Lakini wengine wote hawapo. Lakini yani tujitoe sana wasanii wote, tujitoe. Hiyo ndio shida kwa wasanii wote kwamba swala la timu ya taifa huwa hawajitoagi. Na si kuna shida gani maskini Mungu? Sisi tumelogwa. Sio shida gani? Tujitoe.
Labda amezoea kwenda sehemu ambazo wanaokoteshwa Lumato.
Nani anabana anakoteshwa? Fobi anakoteshwa. Mimi nakoteshwa. Mimi ni mwana msafara, oya sema taifa hela mimi nimeunga. Hey, sijalipwi lakini ni timu ya nyumbani.
Kwa sababu ni timu yetu.
Na yeye kwa sababu yani tukiendekeza sana masilahi mbele, hatuwezi kufunua wasanii wako hivyo. Mimi siji bila kunipa hela mafuta. Mimi siji si. Haya, sitakuja sisi wenyewe hapo.
Labda huenda kwa sababu hawajui faida au manufaa makubwa katika timu ya taifa.
Ah, sasa swala la taifa haina manufaa. Ah, watakuwa wamelogwa. Yani swala la taifa, yes, kama wanavyojitoa kwenye timu za club, wajitoe kwenye issue ya taifa.
Kwa hiyo wajitoe kwa ambapo wamejichimbia.
Kwa sababu wachezaji wote ambao sisi mimi nampenda, mimi na baba nampenda Fei kwa mfano. Namuona Fei pale, labda nampenda Mudathir, labda pengine Kibu, ingawa Kibu hayupo. Lakini hivyo tuna Kibu si kaenda wapi? Kwa vitu kama hivyo.
Mmempambania uraia Kibu, mwisho wa siku anakuja anawazalilisha kama hivi.
Kibu na Isa anapambania maisha yake. Kwa hiyo tumwache, tumpe nafasi naye kidogo. Tusimnani sana yeye.
Ni sahihi kwa mchezaji ambaye alipambaniwa sana kupata uraia, ndio ambaye wanasema kwamba ni mbongo. Al Ahly alikuwa na mzozo kwamba sio mbongo, kapata uraia. Leo hii timu ya taifa anakuambia na mambo yake binafsi.
Unajua kuna maisha baada ya mechi, unajua eh? Kwa hiyo kaangalia maisha ya mbeleni kwake. Na hii sio mara ya kwanza mara pili. Hii mara nne anafanya hivi.
Kwa hiyo ni sahihi, sio sahihi?
Si kwa anatetea ugali wake. Kwa upande wake ni sahihi, lakini sisi sio sahihi.
Ni sahihi, sio sahihi?
Yeye unajua labda alihaga, hatuwezi kujua. Kama kwa hiyo tusimnukuu sana, Kibu ameondoka kaacha sio nita, no, mwacheni apambane maisha yake, kirudi atashiriki. Mbona mimi Kibu anashiriki timu. Tusimnani sana. Seven Media mmenifukuza. Au mjua mmenifukuza. Mwameni Baba Levo, Mike kwa wenu.
Hii hapa.
Baba Levo alinifukuza Seven Media. Kwa hiyo niliaga vizuri, lakini mheshimiwa akasema toka.
Ah, Lumato uliaga. Hata interview yako na Wasafi ulisema kwamba uliondoka kwa hiari.
Ya, nilioka kwa mimi napenda kumtenda Baba Levo. Seven Media ni sehemu ya familia yangu, lakini Baba Levo aache kuwa mkali. Ole wenu msanii nafukuza. Wewe Baba Levo Masiala ni. Baba Levo Masiala ufanye kazi naye. Ila yuko vizuri. Yeah.
Sawa, tunashukuru kwa muda wako Patrick.
Nashukuru sana. Uko single bado uko vile vile?
Mimi bado niko single.
Endelea kuwa single hiyo.
Ah, sasa si baba mkwe wewe.
Ah, hapo tuheshimiane.
Insha.
Tuheshimiane mfumba.
Okay, tuendelee.
Na.
Hii michuano ama hii timu yetu ya taifa ambapo inaenda kupepea au kupeperusha bendera yetu ya Tanzania. Kwa wengi wana ile sintofahamu za kusema kwamba kuna muda huwa yani timu haieleweki kutokana kwamba kuna mambo kadha kadha huwaga yanaingiliana. Wengi huwaga wanampa shuti kali kocha kwamba huwaga hakipangi vizuri kikosi chake na hivi na hivi na hivi, ndio maana huwaga yani kamta zetu hazipiki vizuri.
Kocha.
Kwa msimu huu unawaambia nini wale watu kama na nyinyi?
Tuwe na imani na timu yetu tu basi. Tuwe na imani kwa sababu kila mchezaji ambaye tuna kwenye klabu hii, mimi nashabikia Simba kwa mfano, ila naona wachezaji wangu wako pale. Kwa hiyo tuwe na imani. Alafu hata mimi nahisi hata tuangalie hata serikali nao kidogo, hawa wachezaji ambao wa timu ya taifa wawe na mazoezi kidogo, maana unaweza ukamcheki msimu huu huyu mchezaji yupo, msimu huu hayupo, yani kuna kama ile yani hakuna inaitwa ile kama umoja fulani hivi wa wachezaji wa kujuana. Kwa hiyo tuwe na imani na timu yetu. Tuwe na imani nayo.
Wachezaji wa nje tunao Tanzania. Je, unawatumia nao hapo ndani ambao sio wa nje, ambao wametoka timu za nje?
Hivi hawajafika kwani? Sema kia Mungu hawajafika? Wamefika bwana.
Michuano hii si ndio huwa na sisi na timu za za hapa nchini.
Lazima wawepo.
Kwa hiyo yani wewe unavyoiona kabisa unaona kwamba kweli tunatoboa hapa.
Tunatoboa.
Asilimia ngapi unakuonea?
Mimi na 100% tunatoboa. Na natoa ahadi. Hii TV gani?
Wabobezi.
Tusiposhinda tarehe 2, njoo nikupe shilingi 50,000.
Shilingi ngapi?
50,000.
Shilingi ngapi?
Nitamsindikiza.
50,000.
Yaani kushindaje, kuchukua kombe au kushinda?
Tusiposhinda tu hii mechi ya Jumapili ya tarehe 2. Natoa shilingi 50,000 kwa waandishi wa habari. Mtagana bukubuku. Sasa mtaka achukue mmoja.
Yaani nikajua ni mmoja.
Ni wote mic zote zibuku 2000 mtagawana hapa 50,000 nitatoa. Endapo tusiposhinda, kwa sababu lazima tu ina imani, yani nazungumzia imani. Alafu unajua iko hivi, hata ukienda kwa mfiwa, ukiwa na fiwa, ukiwa na mara hivi. Ukifika, jamani pole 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 jamani usijali. Ukiwa unalia lakini ukifika pale usijali. Mama amepotea au baba amepotea, usijali. Tutapita, utazoea ile hali ya kawaida. Lazima tuwape hope. Sasa wachezaji wetu sisi hatuwape hope. Yaani kuwapa imani, kuwapa matumaini, hatuwapi. Kwanza tuwape matumaini. Matumaini yanaanzia na sisi wenyewe mashabiki. Muona bwana? Bwana timu itashinda, itashinda kweli. Au si bwana? Kwa hiyo haya mambo haya tu yani tu. Ahmed kwanza yuko wapi? Mimi sijamuona.
Yuko huko nyuma.
Yuko namgongea pipi na simu, basi yule pale nitamfuata baadaye. Maana sijamuona, nimeuliza utakuwepo? Lumato nitakuwepo, nakuja fresh, njoo njoo tena, naomba usikose. Mimi kiukweli Ahmed amekuwa kama mzazi muda mwingine. Ni kama mzazi kuna muda ana play part kama ya mzazi Ahmed. Yaani anaweza either nikakata status hivi. Wewe Lumato, hiyo ni nini hiyo? Bwana hiyo haijakaa sawa hiyo, unatoa. Kwa hiyo issue hamasa, naomba nikuone kwenye hamasa. Nisipokuona nitakukosea, utanikosea. Kwa hiyo bila so nimekuja sio kwamba ni shinikizo la Ahmed Ally, hapana. Mimi mwenyewe tu lakini yeye anasisitiza sana bwana fanya hivi na hivi. Yaani kwa muda kama mzazi vile. Sasa
Hata ile ulioigiza kama vile watu wako kwenye mtumbwi, ile ilikuwa ni idea yake.
no, zile idea zote za kwangu zile. Zote za kwangu zile idea zote. Ila yeye ananiambia sana bwana, hakikisha ukiwa unafanya content isiyo yenye ukakasi ya kwenye uchonganishi. Hiyo tu nyengo ya burudani basi. Ila ikiwa nyengo ukakasi au ya nini na kwa mambo mengine.
Tunatamani kujua mchango wa hii mchezo na nyinyi wasanii upo vipi?
Tasnia. Tasnia naona sasa watu wanadili sana tamthilia. Tamthilia ndo zimetake over sasa hivi. Movie sasa hivi sizioni kabisa.
Na kuna mchango wa michezo kwa upande wenu nyinyi ukoje? Wasanii.
Kwenye sisi ma content creator wa michezo.
Yani wowote, yani sio tu wasanii wote kwa ujumla.
Mimi nilikuwa natamani sana.
Creator.
Unaona wenzetu wanafanya labda pengine zile tuzo labda pengine huyu mchezaji bora, labda si nani bora nani, na si wafanye labda pengine tupata bana nini wale wafuasi bora, nini wale washangiliaji bora, mashabiki bora, wasemaji bora, wafanye kama hicho. Kwa sababu sisi mimi kwenye movie ukiniweka nitaka, lakini tuzo zikiwa kidogo za kwenye engo yetu sisi ya michezo itakuwa poa.
Kwa hiyo wito wako nipate tuzo.
Mimi nataka tuzo. Na niko peke yangu, niko peke yangu. Niko peke yangu.
Kwa hiyo najua tuzo itakuwa kwako. Hamna kiangalizi mwingine.
Niko mwenyewe tuzo.
Shukrani sana.
Poa poa.